Haleluya, haleluya. Tunaenda kuomba. Amen. Nataka utumie hizi siku vizuri. Ni siku almost 6 ambazo tuko nazo ni za maombi. Amen.
Amina.
Ni siku ambazo uziweke katika nafasi ambayo sio ya kawaida. Mungu alete ushuhuda, na ili tuone ushuhuda lazima tupambane.
Amen.
Kuna mambo tunaambatana nayo ambayo hayataki kuwepo kwetu, kwa sababu yapo na ndio maana hatumuoni Mungu. Kwa kama kuna jambo ambalo liko linaambatana na maisha yako, amen, lazima liondoke, lazima litoke kabisa, lazima lihame kabisa, na uombe kutoka moyoni mwako.
Amen. Amina.
Huu ni wakati, sio wakati wa kupoteza. Haleluya.
Amina.
Andika historia mpya ambayo itasemekana kwamba wewe uliomba na ukashinda.
Amina.
Na iwe leo, iwe leo, ianze leo, uombe kwa juhudi kubwa na bidii kubwa ili Mungu aonekane kwako.
Amina. Amina.
Haleluya. Yaani funga viuno vyako. Maana Mungu ametutuma mahala, na kama ametuma mahala ametufanya kuwa miji. Haleluya. Ya nini? Yenye boma. Haleluya. Akatufanya kuwa nguzo ya nini? Ya chuma. Haleluya. Sisi tu shujaa, sisi tu mashujaa, tumepewa nafasi moja na kazi moja, lazima tupambane na tushinde. Hawezi ukaenda ndani ya nyumba ya mwenye nguvu kwenda kumtawala, ni mpaka uwe na nguvu. Haleluya. Na ndivyo hivyo ilivyo kwamba huyu ambaye tunapambana naye sio kwamba hana nguvu, hana nguvu ndio maana ametutawala. Lakini sisi iko nguvu ambayo ni nguvu kuliko nguvu yake. Kwa lazima twende tuwe nayo nguvu ili twende kumnyang'anya alivyo navyo. Ni leo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru, ninasema asante. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya leo na saa hii. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wema wako. Baba mbinguni, ninakutukuza, ninasema asante. Wewe ni mwema, wewe ni uzima. Tazama sasa Baba mbinguni, niko mbele zako, nimekuja kushukuru kwa habari ya uzima, kwa habari ya kibali, kwa habari ya mamlaka na nafasi hii ulionipatia Bwana. Nimekuja kushukuru, ninasema asante. Wewe ni mwema, wewe ni uzima, wewe ni mtakatifu. Baba mbinguni, jina lako limidiwe, jina lako litukuzwe. Ni wewe Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye nguvu, Mungu unayestahili kuabudiwa na kutukuzwa. Niko mbele zako, nasema asante kwa ajili ya nchi hii, kwa ajili ya nafasi hii, kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya kanisa lako ambalo Baba tuko mahali hapa kuliita jina lako. Tunasema asante kwa kutupa uweza na hata nguvu za kuweza kuomba, za kuweza kutamka. Baba, tazama, tunashukuru tena kwa sababu umetuwezesha, umetupa uweza wa kutambua na kufahamu ya kwamba mimi nahitaji kuomba, nahitaji kujua, nahitaji kukujua, nahitaji kukutafuta kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu mbele za uso wako Baba. Tazama, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha kwa yale yote yaliyokuwa kinyume na mapenzi yako. Ninaomba toba, ninaomba rehema ndani ya mwili wangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya roho yangu na nafsi yangu. Tazama Baba, umo uharibifu, yako mabaya yaliyoachiliwa, yaliyowekwa ndani ya nafasi, yaliyowekwa ndani ya uzima, yaliyowekwa ndani ya kusudi. E Bwana Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, maana nina mizigo nimeibeba, mizigo ya uovu, mizigo ya Giza, mizigo ya uchawi, mizigo iliyo ndani yangu iliyonielemea, nisiweze kutembea, nisiweze kuvuka, nisiweze kuondoka, nisiweze kumiliki, nisiweze kutawala. Nimeondoka, nimetolewa ndani ya nafasi, ndani ya nguvu zangu, maana tazama, mwili ulianguka, roho ikaanguka, nafsi imechafuka. Baba mbinguni, nanyenyekea leo, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha. Nisamehe Baba, nitakase Baba, nisafishe Baba. Ninatubu leo kwa ajili ya kila jambo ambalo ndani yangu Baba limeniangusha, ambalo ndani yangu nimeanguka. Ninatubu kwa ajili ya kila neno nililotamka kwa kinywa changu, kwa mawazo yangu, vile ambavyo vilitamkika ndani ya moyo wangu vikaniweka ndani ya uovu, ndani ya giza. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha. Nisamehe Baba, nitakase Baba, nisafishe Baba, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kila mahala palipoharibika, palipobomoka, paliponiacha, kila mahala ambako adui amepamiliki pasipo kibali chako, bali kwa njia ya uovu iliyokuwa ndani yangu, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha. Nisamehe Baba. Ulimwengu wa roho naonekana muovu, naonekana muovu. Iko historia iliyoibeba roho yangu, nafsi yangu, ni historia ya giza, historia ya maovu, historia ya uharibifu iko juu yangu mimi. Kila mahala ninapotembea ninaonekana kama aliyeshindwa, kama aliyeanguka, kama aliyetoroka, kama aliyeachwa, kama aliyeachwa, kama aliyelala. Kuna uovu juu yangu, kuna giza juu yangu, kuna mabaya juu yangu, kuna giza juu yangu, kuna uganga juu yangu, kuna uchawi juu yangu. Ninaomba toba leo, naomba rehema, ninaomba msamaha Baba. Tazama, ziko lahana ziliachiliwa ndani ya uzao wa mama yangu, ndani ya uzao wa baba yangu. Ziko laana zinazotembea zimetuweka ndani ya uharibifu, ndani ya mabaya, kiasi kwamba hata tukiomba hatusikiki mbele zako Bwana, hatuonekani mbele zako Bwana. Kuna ukuta wa giza, kuna mabaya yaliyowekwa, yaliyosimama, kuna uharibifu uliotembea, uliowekwa mahala pangu, ndani ya nyumba yangu, ndani ya uzao wangu. Kuna urithi tuliorithi kwa babu zetu, kwa bibi zetu, kwa mama zetu, baba zetu na nchi yetu, ambavyo Baba limetuweka ndani ya mashimo, ndani ya giza, ndani ya utumwa. Leo Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha. Nisamehe Baba, nitakase Baba, nisafishe Baba. Nimekukimbilia Baba, tazama wewe ni mwingi wa rehema, nami naomba leo rehema zako ziingie ndani yangu, ziondoe ubaya ulioko ndani yangu, zifute historia ile ya uovu niliyoibeba, ule udhaifu ulio ndani yangu, ndani ya kinywa, ndani ya macho, ndani ya hisia, ndani ya mwili wangu, ndani ya kiuno, ndani ya mikono, ndani ya miguu yangu, ndani ya nyayo zangu. Baba, kuna udhaifu unaosababisha nisiwe mtakatifu, nisiwe mwenye haki, nisiwe mkamilifu. Baba, tazama, wewe wategemeza walio wakamilifu na uwanyang'anya wale waovu. Baba, ninaomba leo unisamehe, unitakase, unisafishe, uniondoe kwenye hii hali inayonizinga, kwenye udhaifu huu unaonizinga, maana nimeshindwa kusimama na wewe, kusimama na neno kwenye kweli, nimeondolewa. Kuna udhaifu huko ndani yangu unaisumbua roho yangu, nafsi yangu, mwili wangu. Naomba toba, Naomba rehema, naomba msamaha, nisamehe Baba. Bwana Yesu, wewe ulisema yeyote atakaye kukufuata na abebe msalaba wake na akufuate. Lakini tazama, ndani yangu mimi sikukana mwili, sikukana roho yangu wala nafsi yangu, bali mizigo niliyoibeba hainipi kibali kukufuata. Lakini leo Bwana, nanyenyekea mbele zako, nahitaji nikufuate, nahitaji nitembee, nahitaji niinuke kwako, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ulimwengu wa roho, Baba, tazama hapa nilipo kuna uovu, niliposimama kuna uovu, kuna giza, kuna mabaya, kuna uovu, kuna mabaya. Roho ya kuzimu imejinua mahali hapa ndani ya ardhi hii, mahali hapa ndani ya anga hili. Roho ya kuzimu imejinua, inanizuia nisiweze kuona uso wako. Roho ya giza imejiinua, inakuzuia hata na wewe usinione mimi, maana Baba iko ndani yangu, iko ndani ya ardhi, iko ndani ya eneo, inazuia tusionane mimi na wewe, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Baba, ninaomba toba kwa ajili ya ardhi hii, ninaomba toba kwa ajili ya ardhi hii, maana ni ardhi iliyozindikwa na ule uovu na ule ubaya na yale maneno na ule uchawi na ule uganga. Leo Bwana Yesu, naomba toba kwa ajili ya ardhi hii, naomba toba kwa ajili ya udongo huu, naomba toba kwa ajili ya eneo hili, naomba toba kwa ajili ya anga hili. Baba, liwe huru kwa ajili ya jina lako, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Mimi natembea leo, nasimama sasa kwa damu ya Yesu, nauomba utakaso, nauomba utakaso, utakaso wako wa damu yako iliyomwagika pale msalabani, damu inenayo mema kuliko ile Habili, inene mema ndani ya maisha yangu, ndani ya kanisa, ndani ya nyumba, ndani ya watu wako. Damu inenayo mema kuliko ile ya Habili ikanene mema ndani ya nyao zangu, ndani ya kiuno changu, mahala popote waliponiandikia habari za uovu, mahala popote walikoandika ile historia ya laana, ya uovu, ya dhambi zangu, ninaomba leo damu yako Baba ikanene mema ndani ya maisha yangu, ikanene mema ndani ya hatua zangu, ikanene mema ndani ya eneo hili, ndani ya ardhi hii, ndani ya mazingira, ndani ya ndoa yangu, ndani ya kazi, ndani ya kuomba kwangu, ndani ya kinywa, ndani ya maisha yangu, ndani ya uzao wangu, ndani ya fedha yangu, ndani ya biashara. Damu yako Baba inene mema ndani yangu mimi, damu yako Baba inene mema kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Baba mbinguni, ninakuita leo. Baba mbinguni, naliita jina lako, maana wewe uko mbinguni na kiti chako kiko mbinguni, na wewe Bwana umeketi mbinguni, lakini tazama miguu yako umeiweka duniani kwa ajili yangu mimi, lakini sikuweza kutembea na wewe, maana njia zangu zilikuwa za giza, zilikuwa za uovu, zilizojaa tamaa, zilizojaa tamaa, roho mbaya, roho ya hasira, roho ya uzinzi, roho ya washerati, roho ya ukiwa, roho ya giza, roho ya uchawi, roho ya uongo, roho ya dhuluma, roho ya dhuluma iliwaka ndani yangu, roho ya maneno iliwaka ndani yangu. Ndani yangu mimi nilivaa binadamu usiokuwa na taa, usiokuwa wa nuru, na hata miguu yako haikutembea na mimi. Lakini tazama Baba mbinguni, umesema kunguta mavumbi. Mimi leo na kunguta mavumbi yaliyo ndani ya mwili wangu, yale maovu yaliyovaa mwili wangu, yaliyovaa nafasi, yaliyovaa uzima, yaliyovaa kibali, yaliyovaa hatua, na yakunguta yote na yaondoa yote kwa ajili ya jina lako. Maana leo nahitaji kutembea na wewe Bwana, Nahitaji kutembea na hatua zako Bwana, unifundishe vema, nizijue njia zako, nami nitembee kwenye njia sahihi kwa ajili ya utukufu wako, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, sihitaji kuanguka, na mimi sasa ninaomba uachilie damu yako mahali hapa, uachilie damu yako ikanene uzima, damu ilete ushindi, damu ilete ushindi, maana imeandikwa nao wakamshinda kwa damu mwana kondoo. Nami nasema leo damu mwana kondoo ikanene uzima, ikanene kibali, ikanene mamlaka, ikanene upya, ikanene kibali, ikanene furaha, ikanene kuinuka, ikanene kibali kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu, usinyamaze jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu.